Nasikianga wasee wengi sana wakisema historia, oh, lazima msee aende shule kwanza, as in huwezi kuwa street smart, lazima uende shule ndio so that you make it in life. Ni ukweli ama ni uongo?
Ah, ni uongo. Ah, hiyo kitu ni ya uongo manze. Hiyo kwanza ina discourage. Ati lazima uende chuo ndio umake it. Nani alisema? No human is limited manze. Tuna miguu unaweza kimbia. Unaweza kimbia kaa kina wanaitwa nani? Wa kina Kipchoge, si ndio?
Kipchoge.
Tunaweza kimbia, ukimbia, ukimbia hadi miguu ikitaka kung'oka ing'oke, si ndio hivyo?
Ubreak world record.
Alafu ball ziko huku, hata hakuna ball imepitisha 3,000. We show your talent. Muziki tuna studio hapa, tuna stream music hapa juu. Endeni mjazane huko, finyaneni huko, mtu aonyeshe kenye ako nayo. Si lazima tu chop man. Hata unaweza kuja hapa hivi na bizi ya kibanda, ukae hapa hivi uanze vitu zako na zigrow, si ndio? Alafu vijana mtaani, kitu yenye natakanga kusema ni tuanze upendo. Unajua tukipendana, ukipenda beshte yako huwezi muibia, si ndio?
Ni ukweli.
Haya, ukipenda beshte yako huwezi mtukana, huwezi msengenya. Sasa tukipendana tushikane, unity is strength. Hivyo ndio maboys wa Doni tunasema man.
Sawa.
Sawa.
Lakini wazae wanasemanga stay in school, baki shule, usi drop out. Juu ile minute ume drop out ndo mashida zinaanza.
Okay, mi naweza sema kusoma yenyewe si mbaya, unaweza enda usome at least you get knowledge ya venye juu saa hii dunia nao kulingana na ile speed inaenda nayo inakam na more vitu, yani more technology unaona iko juu, so at least unafaa uende shule upeleke tu na riengu jue tu venye kuko juu pia kama utakuwa nyuma kimasomo huwezi elewa, lakini masomo si ati ni kila kitu like kwa maisha yako. Pia unaweza kuwa umesoma pia tunaona watu hawajasoma na wanafanya vitu zinaeleweka kwa life.
Na Kimodo, unafeelaje hiyo story? Lazima wasee waende shule ndo waweze kusucceed in life.
Kuna kitu moja ningependa kuguzia about vijana.
Eh.
Vijana wamepotelea kwa drugs, vijana wamepotelea kwa pombe. Hata saizi ukienda kwa Wine and Spirit zimezaa vijana, vijana wamejaa pale. Unapata vijana wanakunywa pombe na wazee, na wazee washatafuta yao. Vijana wako pale, wazee pale wanakunywa wako part time, lakini vijana pale waangalii future ya kesho. Wanakunywa pombe na wazee, wazee washatengeneza maisha yao. So advice ningependa kupatia vijana, ningependa kwamba vijana watafute kazi. Fanya kazi na Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Cause ukiingia kwa drugs hakuna vile unasema tuko na stress, unaingia kwa drugs, unaingia kwa pombe, kesho ukiamuka unapata ile shida ulikuwa nayo imekuwa times two. Kazi, kijana akiamua kufanya kazi atafanya. Akiamua kuacha drugs ataamua.
Naona tu mna advice mavijana. Hakuna msee anasema anything about madem. Ama madem si tuko tu sawa na masponsors.
Madem. Okay. Hapo kwa madem naweza sema hivi, madem pia si wabaya sana.
Eh.
Unaona? Na sio ati mambo na drugs. Madem ukiangalia madem hapa nyuma, hata ukienda hapo saizi wanatoa loko, wameingia wanatoa loko. Unaona? Wana flash. Lakini ile kitu naweza wa advice tu, mimi mwenyewe bado mimi hutoa loko. Lakini nikishafanya boda boda yangu hapa hivi, nikishajenga kama niko na tao hivi, so mi hapo tao lazima nitoe tu so ama so mbili nitoe loko, zingine zinabaki mimi napelekea watu wangu.
Kutoa lock ni nini?
Ni kutoa loko ni kukata maji.
Oh, kukata maji.
Eh,
Steam tu kiasi, si
Oh.
ni steam tu
Oh.
sana ati unajisahau
kiasi ya kwenda kulala.
Ah.
kiasi.
Zile do nakuanga nimewazolo nazo.
Ile ya buda.
Lazima nichape kidogo. Ile nabaki napelekea mama kwa nyumba na watu hii. So si
Mnafikiria na madem kuwa na sponsors tuko tu sawa ama juu pia hiyo ni hustle. Hiyo ni hustle. Venye tu nyinyi machali mnapiga hustle, pia sisi tuna
Sponsor unajua.
Sponsor.
Okay, naweza sema kuhusiana na madem story ya sponsor. Hiyo tu ni choice tu, yani tuseme tu ni choice vile tu unataka. Juu unajua pia tuseme tu madem na saa zingine wanataka kuwa lazy, hataki kujituma, unaona? Wanataka tu zile vitu za rahisi. Nasema sponsor, hata kama utaingia hapo jue unaenda kufanya nini. Isikuwe tu ni sponsor alafu umelali akutumia vibaya.
Milaliza.
Enda tu na sponsor alafu kama atakutolea form at least baadaye utakuwa a bit pahali pengine different. Si ukasika tu kwa sponsor sana. Kuna wale sponsor tu wa kukusaidia, unaona, si wale wa kutumia.
Ai, mi story na masponsors kwa madem. Wacha ikae manze. Sponsor ni mzazi wako man. Ule mse Hustle gani?
But hiyo ni hustle. Unajua kuna msee mwingine anaweza argue ni hustle.
Hakuna kazi kaa hiyo, hakuna kazi kaa hiyo. Mi naweza kuambia.